Kule Chamazi kwa wanalambalamba Azam Complex, mambo ni moto, mambo ni fire. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema baada ya wao kuwa na mtiririko wa kutambulisha wachezaji wapya kila siku. Inavyoonekana Azam FC wana jambo lao msimu ujao kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu spidi walionayo ni kubwa kidogo, ambapo leo Julai 4 mwaka 2022 wamemtambulisha rasmi kiungo mshambuliaji kutoka Coastal Union Abdul Suleiman Sopu, ambaye rasmi kuanzia leo ni mali ya Azam Football Club. Nyota huyo alikuwa kwenye hesabu za mabosi wa Simba na Yanga, na wote wawili walikuwa wakipambana kwa namna watakavyoweza ili kuinasa saini ya kiungo huyo mshambuliaji. Simba wao walimwekea dau la milioni 60 za usajili, lakini inaelezwa kuwa walikuwa wanataka kumlipa kwa mafungu, jambo ambalo yeye mwenyewe Sopu alilikataa, na inasemekana amelamba zaidi ya milioni 100 za usajili wake ndani ya Azam FC ambayo imemtambulisha mzao mwingine Cleophas Mkandala aliyekuwa mali ya Dodoma Jiji. Sopu nyota yake iliwaka kwenye kombe la shirikisho baada ya kusepa na tuzo ya mchezaji bora na mfungaji bora, ambapo alifunga jumla ya mabao 9 na pasi 4 alipokuwa anaitumikia Coastal Union, huku rekodi ya kufunga hat-trick kwenye fainali ya Yanga ikiwa inaishi kwa sasa. Kwenye ligi kuu msimu huu Sopu amefunga mabao 7 akiwa ni kinara kwa watupiaji ndani ya kikosi hicho. Kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Azam FC umeweka wazi kuwa tunayo furaha kwa taarifu kuwa tumeingia mkataba wa miaka 3 na kiungo mshambuliaji Abdul Sopu akitokea Coastal Union. Mimi naitwa Isri Mohamed na hiyo ni Global Sports. Kwa sasa endelea kukaa karibu na Global TV kwa sababu kipindi hiki cha usajili kuna surprise nyingi sana, kama ambavyo jana Yanga wamemtangaza Bernard Morrison kuwa amerudi kikosini, amerudi nyumbani, na leo Azam wamemtambulisha Abdul Suleiman Sopu. Kwenye Instagram ni Global TV Online, lakini Twitter ni Global Habari, na mimi naitwa Isri Mohamed.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.